Karibuni sana bwana.
Asante, asante.
Shukrani sana.
Najua wote sio mara yenu ya kwanza kuja Crown, kuja hapa kwenye kasri kabisa kwenye buruda.
Yes.
Hongereni, lakini leo mmekuja kitofauti. Producer aliwaambia mje na tuzo zenu? Maana nimeshtuka.
Yaani sasa hivi ni tuzo mbele, comedian nyuma. Yes.
I say. Najua ni tuzo za kwanza kwa upande wa sanaa ya uchekeshaji, lakini kuna tuzo nyingi za wasanii. Ni tuzo zenu za kwanza kabisa katika tangu mmeanza sanaa ama mmeshawahi kushinda tuzo nyingine? Mambise.
Kwangu mimi naweza nikasema ni ya pili, japo ya kwanza nilikuwa kwenye top 3.
Aha.
Yes.
Yeah, okay.
Ila yani haikuwa kama hivi ya mtu mmoja mmoja kwenye category. Ile ilikuwa tu wanatafuta comedian bora wale 8, tulikuwepo 8, nikatoka katika wale watatu nikawepo.
Aha, Aza wewe ni tuzo ngapi kwako?
Yes.
Nijibu kama dada yangu alivyojibu, mi kwa tuzo ni ya kwanza, ila kwa mashindano ya comedy sio mara ya kwanza.
Kuwa nominated na nini?
Kuwa nominated kwa tuzo, hii ni mara ya kwanza. Ila kwa mashindano yale ya comedy kama alivyosema hivyo kwamba tunatafuta wa kwanza mpaka wangapi hivyo, yani hiyo nishawahi kushiriki.
Kwa hiyo kimsingi hizi ni tuzo zenu za kwanza.
Exactly.
Hongereni sana. Mlijisikiaje baada ya kushinda?
Kwangu mimi nilijisikia yani fresh, chuga tunasema nini ile fresh ya mbele.
Yeah, ilikuwa ni furaha sana na tulikuwa tumekaa meza moja na Mambise. Kwa muda mimi naenda mara ya kwanza ile naambiwa niende, tuzo yangu ilianza ikafuata hapo, si ndio?
Yes, yes.
Kwa kwanza sikuamini, nilikuwa na hofu muda wote, kwa nilipata excitement.
Aza wewe kwenye kipengele ambacho ulikuwepo, niliona ulikuwa na washikaji zako na wanao, hata pale kwenye meza mmekaa pamoja kina Chadi Talent, Mtumishi Obama, kwa ni kama familia, ni wanao.
Yeah.
Ulijisikiaje kushinda mbele ya wanao wakati kura mlikuwa mkiomba wote, wote mlikuwa humble huko mitandaoni, sivyo?
Yeah, binafsi nilijisikia vizuri kwa sababu wanasema tuzo ni nafasi. Sio kwamba ni ubora zaidi ya wenzako, ni nafasi kwamba mko watano tunataka huyu. Tumewaweka kwa hichi kipengele kwamba wote mnaweza kukipata. Kwa kwangu ilikuwa furaha sana na wao walifurahi pia. Tuliongea tokea nyumbani. Yeyote atakayeshinda kati yetu ni furaha zaidi kwa sababu tuzo imerudi nyumbani.
Aha, Mambise, kwa upande wako vipi wale ambao mlikuwa mnashindana nao ni mashosti zako?
Pale nikisema ni mashosti sasa nitakuwa nimewatukana kina Ndutu. Yes, alikuwepo pia wa kiume na wa kike. Yes. Sasa kwangu mimi nilifurahia kwamba nimeshinda, na ni kwa sababu ni issue za kifedha bwana. Hii haina undugu.
Kwa hiyo hamna kuwagawia hata.
Wale watashika tuzo. Hii wataishika, lakini financially I'm not available.
Tupele direct.
Niambieni kuhusu ile shughuli yote kwa ujumla, viongozi walikuwa wengi, watu mashuhuri, ukitazama wadhamini wengi, wadau wengi wakubwa wa sekta ya burudani na sanaa, kwa kiwango gani imefungua milango mipya kwenye tasnia ya ucheshi?
Ni kitu kikubwa sana kwa sababu sio kawaida. Kila muda wanasema, nawaambia watu serikali ina mihimili mikuu mitatu. Niwakumbushe kidogo, narudisha darasani, kuna judicial, kuna parliament, kuna executive.
Ongea Kiswahili sasa kwamba kuna mahakama, kuna bunge.
Na hiyo muhimili mkuu. Kwa kuwa na muhimili mkuu wa serikali rais pale ni kitu kikubwa sana na imeongeza imani kwetu. Kwa watu wametuamini zaidi kwamba oh, kumbe hii kazi inaweza kawa ni rasmi kama sehemu kubwa ya serikali iko hapa. Pia wafanyabiashara mbalimbali wako pale. Ilikuwa ni kitu kubwa sana, kwa imetuongezea imani kwa watu.
Mambise, wakati unaanza harakati zako za uchekeshaji ulitegemea kwamba kuna siku utakuja kupokea tuzo kama hivi na Tanzania yote ikiwa inakuangalia?
Kwa kweli kwanza sikutegemea kwamba inaweza ikaanzishwa program kama hiyo ambayo inaweza ikaleta mambo ya tuzo. Lakini kwenye talent yangu, kama kwa sababu mimi siku ya kwanza kuperform comedy niliperform kwenye kushindwa, yani ile kushindana. Sija perform ile kwamba Mambise njoo perform uondoke. Hiyo siku ya kwanza kuperform yani kwenda on stage kuperform comedy ndio ilikuwa mashindano na nikawa mtu wa tatu. So moyoni mwangu nikajengeka ile imani kwamba I can. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna deal lolote linaweza likatokea mbele yangu, Nikiongezea na maombi ya baba mchungaji na mamangu vile, hii ngoma yani hilo kombora linaweza likafumuka na hela. Kwa hiyo nilikuwa tu na imani, ila sikujua kwamba inaweza ikatokea siku tuzo Tanzania zikatokea, yani wakatengeneza kama hii issue ambayo wameiarrange juzi.
Imekupa motisha kiasi gani?
Yani nikisema ni kiasi gani, ni kama gunia 6 hivi. Yes. Yani kwa kweli wamenipa ile morali ya kufanya kazi kwamba kumbe ninachokifanya kinaenda mjini na mjini kinaeleweka. Yani sio bidhaa ambayo ni cheap, hapana. Inaonekana comedy niliyoifanya kwa muda wa mwaka mmoja na nusu hivi imeenda mjini na imeonyesha ina quality na ina deserve kupata tuzo. Sasa kwa sababu ameniita upcoming, inamaanisha natakiwa nije mjini zaidi na vitu ambavyo vina quality, yani material yenye quality zaidi kwa ajili ya Watanzania na tuseme na East Africa au dunia kwa ujumla.
Baadhi ya wadau wa sekta na wapenzi wa burudani wanasema zile tuzo zilikuwa kama sandakalawe, kila mtu apate. Nini maoni yenu?
Mbona kupata kila mtu kwa sentence hiyo naona haijakubalika.
Hakupata kila mtu, lakini wengi wenu. Na wengine walikuwa wakihoji kwamba mbona kama kuna vipengele, kuna watu walishinda lakini ni kama hawakustahili, walistahili watu wengine, ni kama kulikuwa na mambo ya kuweka mzani sawa. Hamjasikia maneno kama haya?
Binafsi nimeyasikia na naona kama ni tabia ya tuzo zote duniani. Hata tuzo kubwa kidunia zina hiyo tabia, yani tuzo ina hiyo tabia, ikitoka lazima ziwepo hizo sijui wanasemaga Oscar, Grammy, BET, tumekuwa tukisikia hayo maneno. Kwa kwangu naona moja wapo ni nature ya tuzo, lakini nambari mbili, kama kwa mambo ambayo yanaweza kawa hajaenda sawa, mimi naona upande wetu mkubwa wewe kwenye kupongeza, kwa sababu ni jambo kwa mara ya kwanza. Kwa hata wao nahisi wangepewa, yani yeyote anayesema kwa comment ukamkamata hapa tupangie vipengele, atapata mtu wa pembeni ata criticize. Kwa sababu ni mara ya kwanza, mimi napongeza sana, kitu kizuri, na sisemi haya tu kwa sababu kwamba nimepata tuzo au nimeshinda. Hapana, mimi hata kabla nilisema nikipata au nikikosa, nachoshukuru comedy imepata tuzo. Yaani comedy yenyewe imepata tuzo. Kwa hivyo labda sijui kwa mwenzangu hapa mwanangu sana.
Mimi naweza nikasema hamna kitu ambacho kinaweza kikawa perfect 100%. Na ambavyo kama Azaboy alivyosema kwamba ni mara ya kwanza. Yaani hata kama ni sherehe bwana, kama wewe ndio sherehe ya kwako nyumbani ya mara ya kwanza, lazima tu utaibiwa vijiko, utafanya kwa hiyo lazima tu kutakuwepo vitu vya kulalamikia hapo nyumbani.
Umenikumbusha mbali.
Yes, lazima viwepo. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza, madhaifu lazima yawepo. Tuseme kwa mwakani wakirudia mavitu kama haya ambayo yametokea tokea ambayo yako negative, tunaweza tukasema wameamua kwa sababu waliona negative zilizotokea mwaka jana ambao sasa hivi wakazirudia. Ila kosa sio kosa, wahenga alisema ukirudia kosa ndo kosa.
Kwa hiyo saizi nyinyi mnasema mambo shega.
Ni mambo shega, lakini kwa zile negative ambazo zipo ni ambazo
Ambazo pia nyie mmeziona, si mzitaje? Kwa sababu yani mnavyoongea ni kama mnajua kabisa kuna negative fulani zimejitokeza, lakini
yani mtandaoni kila mtu anaona kabisa kwamba kuna mfano kama nikiwa mwazi tu kwamba kila mtu mtandaoni ameamua na kipotoshi kutokupata tuzo. Sasa ile ikitokea tena mwakani tutasema kwamba yani kama kuna mtu kila mtu aliona kwamba ana deserve akaikosa tena mwakani, tutaona kweli kwamba hii ngoma ilikuwa inataka kubalance tu kutoka mwaka jana na mwaka huu amepima.
Na wewe unakubaliana na hao watu kwamba ali deserve lakini hajapata?
Kwangu mimi ana deserve. Yes.
Katika kipengele kile alichowekwa.
Amewekwa vipengele
Viwili, vitatu.
Vitatu.
vitatu. Katika hivyo hata kimoja alideserve.
Ulidhani kipi ambacho amedeserve?
Sasa hapo siwezi sema, maana hapo kwenye kipe angedeserve hata vyote fresh, lakini kusema kwamba hichi kimoja alipata, sasa angeona kwamba okay, kumbe ulikuwa unaniangalia kwa jicho fulani hivi. Sasa mambo mengi hapo.
Lakini sasa angepata, si ndo mngerudi kwenye yale ya kubalance sandakalawe?
Unajua hiyo sandaka leo, unajua sio ya jakaa unyama, kwa sababu
Mimi ndo mtandaoni unavyosema hapa, nimenukuu, sivyo?
mtandao hiyo ni mambo ya online. Kuja kwenye on reality ni kama unaagiza bidhaa online. Kama
Nyinyi pia mnachekesha mtandaoni na kura mmeomba mtandaoni, sivyo?
ni kweli, lakini kusema sandaka
Na zimehesabiwa kura pia tumepiga mtandaoni.
mmepiga na tunawashukuru kweli, tulikuja kuomba tunawashukuru, lakini kusema sandakalawe, unajua kwenye comedy kila mtu ana ladha yake, yani kila mtu ana kitu chake ambacho ni unique kwa watu. Ndio maana tunavyoweka hata platform au tunaweka show, mnakuja wewe, kuna mtu anamsubiri Mambisa perform, mwingine anamsubiri Azaboy, mwingine anamsubiria nani, kila mtu ana mtu wake na kila mtu alipambana kuomba kura. Sasa ukisema sandakalawe inaonekana kama vile tumeziokota hapo chini, yani kila mtu ile Fight for, lakini yani ile kwamba kila mtu ajichukulie, hapana.
Lakini we kwa maoni yako unasema kwamba Kipotoshi alistahili tuzo walau moja. Ndio maana nikakuuliza kwenye kipengele gani, hujawa na uhakika kipi ni kipi, lakini umesema walau kimoja.
Kipi lakini kwangu mimi yeah, angalau kimoja
Ndio nauliza kipi ili tuone kwamba kweli wana kipi sasa katika hivyo vitatu.
katika vile vitatu.
Manake Mambise wewe umekuwa hapo upcoming na umesema kabisa, umejustify kwamba mimi nadhani japo ni mchanga lakini watu wanaona kwamba anachipukia na nitakuwa, na imekupa motisha ya kufanya zaidi, sivyo?
Yes. Yeah, sure, yes.
Katika vile vitatu huenda wewe pale ungewekwa kwenye kategori nyingine, huenda ungesema hii mbona kama sio mimi.
Ingewezekana nilikuwepo kwenye kategori mbili.
Mimi nimewahi kuwekwa kwenye tuzo kwenye kategori ambayo niliona kabisa hii sio yangu na sikujisumbua kuomba kura.
Sio. Wamekuweka geresha.
Sijui ilikuwa geresha ama walizingatia nini.
Okay.
Lakini unajua ukiwekwa kwenye sehemu unajijaji mwenyewe kwamba hii kwa kweli hapana, mimi sio mtangazaji, mimi ni mwandishi wa habari.
Okay.
Kwa mtu akiniambia kwamba mtangazaji bora lazima nirudi nyuma kidogo. Kuna watu wanakaa wanaongea masaa zaidi ya 4 5. Mimi siwezi. Lazima nipite na script yangu, nifuate ile misingi, nifanye habari zangu ambazo nimefanya research na nini. Kwa mtu akiniambia kwamba mtangazaji bora, presenter, kidogo kwangu narudi nyuma. Lakini akisema mwandishi bora wa habari ama ripota bora, naweza nikahangaika kabisa kuomba kura kwa sababu najiamini na kile ambacho nakifanya.
What if wewe ndo unaona kwamba kwenye ripota uko fresh, lakini sisi wadau tunakuona kwenye presenter ndo uko poa.
Kuna maoni ya wadau, ndio maana unaambiwa za kuambiwa changanya na za kwako.
Sasa unaona hapo, unaona ambavyo wewe mwenyewe hapo umejiona hivyo. Sasa Kipotoshi siku akija kwenye interview hapa, wewe muulize ulideserve kukaa wapi?
Mimi nitamuita, nitatamani kabisa tumuite tuzungumze naye.
Hilo swali akija. Yes. Yes.
Tutoke hapo. Zile tuzo bwana zimekuja na kibunda.
Yes.
Tofauti labda na baadhi ya tuzo nyingine. Ukipata tuzo pale ni shwa, lakini nyinyi kibunda tena sio kidogo. Mbona unamwangalia hivyo Azaboy? Ana kibunda cha milioni 5.
Mbona naangalia yaani kutoka kwa
Mchaga unapenda sana pesa.
Charles Baba umehamia kwa
Ushindi unaweza kuwa umetoka kwa wanamuziki wa bendi sasa hizi umehamia kwa comedian. Mnazitumiaje hizo pesa? Ama zimeshaisha? Jumamosi mbali unajua.
hapana, Jumamosi mbali kiasi hicho.
Walipewa kadi mkononi.
Jumamosi mbali kiasi hicho mshazigawa?
Hela ujue mimi sijajua ni kwa nini, ila ni kwa sababu ni hela za public.
Ndio maana tunauliza.
Ila sisi tulikuwa tuna maisha yetu pia ya kawaida. Kuna muda tulikuwa tunapata laki, kuna muda tunapata 200,000. Kwa muda unapata milioni, kwa muda unapata 700,000. Kwa hiyo sisi tuna maisha ya kawaida mboga tunaendelea nayo. Kwa ndio maana nashangaa unapopata milioni 5 mtu anakuambia nitumie ka 200,000 tu. Umeona? Na kama unavyoona waliotupigia kura ni wengi sana. Sasa tukisema
Na tumia mabando yetu pia.
Ndio.
tu hao waliosema 200,000 mbili 10 tu, na wamejilia milioni 2 jamani.
Mambise alikuwa na strategy yake hivi nzuri sana. Anakuambia unapata shida kupiga kura. Lete hiyo simu yako, lete. Amekariri ile namba. Kwa anaiandika kwenye simu yako, si unaniruhusu wewe? Anaweka, anatuma. Hapo imekuja nini? Yaani anakuelekeza hatua kwa hatua.
Sasa watu wa Mtwara.
Sasa ndo najiuliza kwamba atakuwa kama ameombwa ka 200,000, ameombwa ka 200,000 tu ngapi?
Watu wanaomba. Yaani mtu anakuambia nitumie hata 10, nitumie.
Hivi kweli watu wanaomba?
Serious, yani on serious mtu
Basi mimi mwenyewe naomba.
Tumerudi pale ulikataa.
issue sio kuomba, issue ni kupewa. Hapa ndo inakuwa kamzozo. Ila
Kwa hata wewe ndugu yangu wa nyumbani hawezi kunigea.
sasa tunarudi pale pale kwenye biashara. Ila yani ile kwamba ila bwana watukubalie tu tukiwaambia asanteni tunashukuru, hiyo shukuru waipokee tu inatosha bwana.
Hiyo inatosha kwa sababu kuna muda pia tulipataga 5,000 tulila katika mfumo ambao waga tunakula. Kwa hiyo waturuhusu na hii iliyopatikana tutumie kwa matumizi yale tulikuwa tunatumia kawaida.
Kwa sababu hii ni kazi.
Wasifanyie hivyo.
Ila pia ile kitu imenipa changamoto kwamba kumbe mpaka sasa hivi watu hawajaamini kwamba on other issues nje ya tuzo naweza nikamiliki milioni 5. Yani kwamba watu walikuwa hawaoni kwamba hii sura inaweza ikawa na milioni 5 kwenye account mpaka tuzo imekuja ndo anaomba.
Kumbe kwa ukuta na milioni 10 lake.
Sio kuleta vitisho, lakini nimeona kwamba watu kuna namna wametukadiria comedians au Mambise kwamba huyu akitoboa sana account ina milioni ina 300,000 4. Kwa hapa ni wanaona kama tume sawa ni hela nyingi, lakini kuna standard
Na ile milioni 5 waandaa kidogo muigawe kiasi kwamba urudi kwa kawaida.
ili urudi pale kwenye standard walioiweka wewe wenyewe sasa. Oya bwana, mtu akishinda mwacheni kwanza apumue.
Mimi natamani kusikia mna mpango wa kuzitumiaje hizo fedha.
Mimi binafsi saa Mimi nisiwadanga hata nisizunguke. Mimi na matumizi yangu ambayo huwa ni ya kawaida. Sehemu ya content ambayo inahitaji hela natumia hela, sehemu ya mavazi ambayo inataka hela natumia hela, sehemu ya kusafiri vile vile kawaida. Kwa labda tu nitaongeza kwa content, kwa kitu nitaongeza kidogo kwa sababu kwa mambo ambayo yalikuwa yanahitaji labda hela naishia hapa. Kwa sababu hela imekuja, nitai budget ili iongezekee pale. Ehe.
Mambise wewe.
Yeah, mimi naweza kuunga mkono hoja ya Azaboy.
Nyinyi mnatudanganya nyinyi.
Unga.
Serious, kwa sababu kwa mfano
Hapo tumefanana kweli nani? Tumefanana mawazo sana. Yaani huyu ni mimi mtupu au nilikuwa nimevaa nguo?
sana. Unaona, mfano mimi nilikuwa na wish siku moja niwe na sehemu yangu nyumbani, yani ghetto. Niwe na kisehemu changu tu ambacho nikikaa pale, kama ni kutengeneza content, kama ni kucheki vitu vinaendelea online, kama ka library kangu kadogo kwa ajili ya kukuza tasnia yangu binafsi ya comedy. Kwa hiyo nikikaa pale nikisearch material, nikaangalia dunia inaendaje, namna ambavyo nitapata idea nyingi za seti. Sasa ile nilikuwa naiwishi ila naifanyia kazi kwa sasa hivi. Vitu vingine mimi nimesoma EGM, watu wa uchumi tunajua mambo ya economic ideas, zile business idea ni asset. Kwa hiyo ukiexpose bila kuelewa au yani ukitoa vile unakuwa umemwaga material ambayo ni expensive. Kwa hiyo kuongea kwamba nitafanya kitu fulani, alafu Tanzania tuna ile imani kwamba ukiongea haifanyiki hiyo kitu unaongea. Kwa hiyo bora tukae kimya afu uoneshe watu kwamba hii ilikuwa ni ile hela ya tuzo.
Kwa vitendo. Afu tuahidi kitu sawa. Kama imepatikana kwa comedy, itafanyika kwenye comedy.
Inakuza, lazima ikuze tasnia ili mwakani upate ile ya milioni 30.
Ili mwakani kama tutapata tuzo nyingine wewe vizuri zaidi, au tutapata hela nyingi kupitia hichi ambacho tumewekeza jamani.
Mwakani usije ukachukua tuzo ukasikia ile ya Azaboy ile.
Tunarudi kwenu Aza na Aza.
Naam, naam.
Baada ya hili, kwanza siku ya tuzo zenyewe, Said Said yeye hakuwa kwenye kipengele chochote, lakini kwa maoni ya watu wengi wanasema kwamba yeye ndo aliyefanya performance kali kuliko mtu yeyote.
Mtu yeyote.
Unakubaliana na wadau?
Sio wadau, yani hata wadau wasingekuwepo. Mimi binafsi. Said Said ni man of the match, aliua.
Kitu gani kilikukosha zaidi?
Said Said aliendana na mazingira. Kwa kila mtu akili, yani tusifiche, mtu yuko pale, kila mtu anawaza rais yuko hapa. Kwa hiyo hata ukisema unaongelea sijui mbinguni, unaongelea kuzimuni, unataka wasikie chochote. Kwa aliweza kuendana nini na hadhira. Afu akawa na aka entertain. Ali entertain kwa kila mtu, yani hata hakuweka zile jokes ngumu kwamba mwenye akili hapo ndo anaelewa. Hakutaka huo ujinga.
Hakutaka mambo ya D mbili.
Haitaka tuchukue hadi sisi wapumbavu. Watu wenye ubongo mdogo. Kwa aliwa sana.
Mambise, wewe kupata nafasi ya kuperform siku ile, sivyo?
Yes.
Kama ungepata nafasi ungefanya nini?
Kwa siku ile yani ningeandika material gani yanayohusiana na seti ya yani
Mimi kuandika sijui, ninachojua nikikuona jukwaani nategemea kuona kitu. Ungefanya nini?
kwa siku ile mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo vyovyote utakavyopiga hakikisha pale yani mama ndo yani material ambayo utaipresent pale mama awemo. Yes.
Thamani ya comedy saizi imepanda, nadhani nyote mtakubaliana na mimi baada ya hizi tuzo.
Yeah. Yeah.
Mtai maintain vipi?
Hapa namna ya maintain kwanza kabla yote ni kuheshimu brand ambayo Watanzania wametupatia. Kwa namna gani? Kuendelea kuwapatia kazi bora. Maana mpaka sasa unaona imetokea mashindano ya maisha, kuna uwezekano wa kushindanishwa content yako na content yako. Watanzania wana akili. Kwa hiyo ni kuwapatia contents ambazo ni nzuri jukwaani na mtandaoni. Umeona? Wakati huo tukiendelea kuzitunza nini heshima zetu za kibiashara. Tulikuwa tunamaanisha nini hapo? Kwamba sio kubutua butua kila show au kubutua butua kila tangazo.
Unamaanisha nini hapo sasa?
Kwenye kubutua show au tangazo, kubutua butua kila show ni kwamba lazima tujiwekee heshima. Sio lazima uperform nani show 200 kwa mwaka au 20. Hata ukipata performance 5 kali ndani ya mwaka, uwe ni mtu noma.
Sasa wakati huo unatafuta hela na hao wanaokuja wanakuja na hela.
Iko hivi. Sawa. Mtu anayekupatia hela mara ya kwanza, kuna uwezekano wa kukupatia mara ya pili au ukapoteza kabisa. Kwa the moment nafanya, wewe unaona kwamba namtaka Azaboy jamani akaperform kwa Jakaya, ni birthday yake Mheshimiwa Jakaya.
Wakati huo Azaboy wamemkuta mtaani kwa vitoto vya birthday anapiga performance, jasho linamtoka, anasema huyu ndo tunampeleka kwa mheshimiwa. Kwa hiyo umeelewa kwamba performance chache ila kali, matangazo machache ila mazuri. Kwa nahisi kwa kujibrand humo tunaweza zaidi na kupunguza tofauti zaidi ya kujenga. Mimi kila siku nasema comedy ndo kwanza iko mwanzo, tupo kwenye foundation kabisa. Yaani sisi bado sema huu mwanga ambao tunauona unatuchanganya mbele kwamba acha niende mimi, acha aende huyu ndo anaweza.
Kumbe kuna tofauti kwenye comedy.
Tofauti kwamba yani ujue mimi sio muumini sana wa huyu sio mkali, huyu mkali, huyu anaweza, huyu hawezi, huyu kakopi kafanyaje, bado ni mwanzo. Sasa ni kuungana zile nguvu zote tuungane. Afu baadaye ukifika huko mbele ndo tunaanza kutengana wa huku wa huku. Hivyo yani.
Mambise unasemaje?
Kwangu mimi naweza nika promise watu kwamba sisi kulinda heshima yetu ni namna ambavyo tuna maintain ile standard ambayo tumepewa tuzo. Kama Azaboy kasema tunafanana mawazo. Kwangu mimi ni mdau sana wa stand up comedy, ila huyu Azaboy yupo anapiga stand up na nani zote. Ila kwa tu na mambo ya matangazo digital sio nini.
Na nini?
Sema mwanangu na huko kweli na huko. So kwenye stand up comedy ni moja ya kazi ambayo inahitaji matokeo ya hapo kwa papo. Yaani kwamba ukiongea watu wachekee hapo hapo, sio ukienda kuposti ndo wacheke, sio kuedit.
Edit.
Sasa ile inanifanya mimi, inanipa challenge sana kiasi kwamba inanifanya yani niwe nihakikishe material ambayo naenda kuitoa iko on the point. Yes. Sasa kama mtu amepewa sasa, afu mimi ndo nayo kibarua kwa sababu nimepewa upcoming comedian.
Stand up comedian.
Kwamba wao wana expect niko njiani. Natakiwa nifike sasa. Sasa nafanyaje? Nikirudi haitaki.
Kimekuramba.
Kwa hiyo nataka nipambanie hii ngoma mpaka yani mwakani wakitoa tuzo zingine wasiniweke tena kwenye upcoming, waone kabisa huyu mtu alikuja mwaka jana na mwaka huu amefika. Kwa hiyo nina kibarua yani cha kuhakikisha na maintain quality ya stand up comedy, especially kwetu sisi female, maana wengi wetu yani tupo wachache. Na wachache wengine wana confidence kuliko material yenye quality. Ni ukweli. Yes.
Na unawaambia nini sasa mabinti ambao wanakusikiliza na wao wanatamani kuingia kwenye tasnia hii ya uchekeshaji?
Mimi kila siku nasemaga kwamba sio kila siku, kila nikiulizwaga hilo swali na kuaga na majibu fulani ambao watu watakuwa wameyazoea. Wanawake au sisi wadada wengi natamani wakija kwenye hii swala la kuja kwenye sanaa, either kwa ajili ya kuigiza au kwa ajili ya mtandaoni au kwenye stand up.
Kidogo kidogo Mambise, 2-1.
Yes.
Lupaso. Tuendelee.
Mimi ni mwananchi leo, naangalia tu.
Apole, basi ni 2-1.
Naangalia tu. Ya, okay, sawa.
Hamza amefunga.
Tunafanana sana.
Tulia sasa.
Wananchi.
Na hata mavazi yenu mnafanana, ni kama mliambizana hivi namna ya kumechisha.
Mmemechisha.
Natumaini hata zile pesa tuziunganishe ili mfanane vizuri.
Naona hatufanani hapo.
Kwenye hela labda tuunganishe, mimi ni beti.
Endelea. Zako.
Kwa hiyo turudi kwenye sehemu ya wasichana. Mimi naweza nikasema nimekuwa shuhuda kupitia tuzo kwamba nimejaribu na watu wame appreciate kazi niliyoifanya na wamenikabidhi tuzo kwamba ni upcoming, japo tunaendelea kufanya kazi. Lakini kwa mtu anayenisikiliza ambaye ana kipaji, unajua Mungu hawezi kukupa kitu ambacho ukifanyii kazi. Yaani kama unamwambia Mungu wewe ulinipa lakini hichi nakiweka ndani. Kama mtu una talent, itoe nje. Usisubiri mambo mengi ya nini. Maana wengine muda mwingine naonaga labda mtu hajapata ile njaa ya kutafuta hela kupitia talent. Lakini usije huku kwenye hizi issue za sanaa kwa lengo kwamba ukipata mserereko unasererekea hapo. Hapana. Ile kuna ile ku maintain maisha yako mwenyewe, yani nafsi mserereko kwamba unajua wana sisi wanawake na yani sisi tunakuwaga na ile kwamba mtu wanaume wanachukulia kama sehemu yenye uhitaji kwetu ndo sehemu ya kupitia hapo hapo kwenye
Mserereko kwa maana gani sasa?
Kabisa.
yes. Lakini sisi ndio maana natamani wadada akija huku kama Yesu alivyomwambia, alivyosema tukitaka kumfuata tujikane sisi wenyewe. Sasa ukitaka kufuata haya mambo ya sanaa, wewe mwenyewe ujidiscipline kwamba naenda kwenye sanaa, nataka nifike sehemu fulani. Yaani focus na kile kitu ambacho kimekuleta huko kwenye mambo ya sanaa. Mambo ya yani ukitaka kuwa maarufu leo na kesho na nini upate favor ya kupanda sijui na nini, katika favor wanakufavor wewe kwanza, wanaanza na wewe sasa.
Mimi nitakuuliza swali hapo hapo Mambise. Ulikuwa na kitu sana?
Ni Azaboy.
Nitakuuliza swali hapo hapo kwenye wanawake.
Ananipiga jicho. Yes.
Wiki iliyopita tulikuwa na kipotoshi hapa, nikamuuliza wanawake wako wachache kwenye comedy.
Alinijibu vizuri, jibu liliniuma lakini nilikubaliana naye kwa sababu siku zote ukweli unauma, kwamba nikamuuliza tunafanya nini kuongeza wanawake, akaniambia hatuna cha kufanya kama wao, kama ninyi wenyewe hamjaamua.
Yes. Yes.
Na hiyo sio tu kwenye sekta ya comedy. Nimependa sana ukweli kwamba kuna muda tunaingia kwenye tasnia lakini tunataka kale ka msereleko.
Mserere.
Sasa swali langu ambalo nilitaka kuongeza hapo ni kwamba tuna ile tabia, mimi sikatai ukatili, unyanyasaji upo, lakini tuna tabia ya kutembelea kale ka excuse kwamba nimesha nani mara moja basi mimi nimeacha.
Okay. Mserere.
Ni kweli vitu hivyo vinaturudisha nyuma, lakini unamwambia nini yule mwanamke ambaye amekutana na kikwazo tu kidogo, basi yeye kwake ndo excuse anaacha, yani hataki tena kusikia comedy, hataki tena kusikia tasnia yoyote na nini, kwa sababu tu amekutana na hiyo changamoto labda ya kutongozwa ama ukatili wowote na vitu vingine kama hivyo.
Mimi na moja ya tekniki ambazo nazi apply mpaka kufikia hapa tulipo sasa hivi. Azaboi wewe cheka. Mimi ninachofanyaga ni kwamba mimi sio nachofanya, mara nyingi naamini kwamba sisi wasichana ni watu fulani, wanaume wanaogopa sometime, wadada ambao wako strong na wenye maamuzi yao yale, yani ile kabisa imenyooka. Namna ambavyo unamfungulia mtu password yako ndio hivyo hivyo anavyokuperuzi.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo ukimake standard kwamba oya we, mimi ni comedian, nataka kufanya talent yangu ifike sehemu fulani. Mazoea yangu na wewe yanatakiwa yaishie hapa. Even if the deal ni kwa ajili, deal ni kubwa, lakini kama linanivunjia heshima liishie hapa. Ndio maana kuna siku nilifanya interview nikasema mtu asiwe na njaa kali. Ukiwa na njaa kali mambo kama hayo yatakufanya u lose your standard. Ujiheshimu mwenyewe moyoni mwako na nafsi yako, yani ile ukweli wa nafsi kwamba mimi hapa mtu akileta mazoea mpaka hapa yaishie hapa hapa. Hiyo ni ya kwanza, ya kwamba maintain your password, watu wasikufungue ovyo wakaperuzi. Kingine, ukipewa chance ya kufanya kazi, usifanye kazi kwa sababu eti mimi ni mdada kwa hiyo nimeishia hapa. No, if you get a chance to perform, fanya mpaka watu wakutafute yani. Yaani unajua mimi nikifanya kitu nika perform kwenye ile point ambayo bosi au mtu ambaye yuko pale anaitaka, yeye mwenyewe ataona aibu kwamba yani kwamba kweli huyu ni mtongoze. Nikimtongoza anaweza akaondoka. Akaondoka gap ni kubwa.
Kabisa.
Si unaelewa? Kwa hiyo when you get a chance to perform au kufanya kazi yoyote, sehemu yoyote, ifanye kwa nguvu zako zote na kwa perfect way kiasi kwamba lile gap bosi aone kuliko uasherati bora mtu abaki. Yani kuliko aondoke kisa namtaka au unafanya hivi na hivi, bora tu abaki. Yani huyu hivi ninavyotaka kwake ambavyo ni negative nitavi apply kwa mtu mwingine, lakini sio kwa hili jembe langu, bora libaki hapa ulilinde. Na anatengeneza mazingira ambayo hata wale wafanyakazi wenzako wenyewe wanakuheshimu, kwa sababu ukiondoka kwa sababu ya ile sababu unaacha gap.
Kabisa, nimependa sana. Azaboy, kwenye tuzo niliona kuna watoto. Mimi napenda sana watoto na nilipenda kuona kuna kipengele ambacho kinawatambua watoto ambao wanafanya comedy.
Yeah.
Tunatengeneza vipi kizazi endelevu cha wachekeshaji kutoka kwa vipaji vya watoto?
Mi naomba, mimi mwenyewe nilifurahi nilipongeza kwa sababu kuna muda inabidi uwatenge watu kwa makundi ili kwamba watu wapate angalau ile haki yao. Umeona? Mimi nilifurahia kipengele kama kile ni kizuri. Wazazi, si ndio, waamini watoto wanapokuwa wanaonyesha vipaji. Unajua wazazi wamezoea saa hizi mtoto kumuuliza unatamani kuwa nani, wanatamani tu aseme nataka kuwa daktari. Unaona?
Pilot.
Nataka kuwa pilot, nirushe ndege baba nikuangalie chini nikirudi nikuletee hela.
Sasa hivi wanabeti wanarusha ndege za aviator.
Ya vieta. Kwa mimi naomba wazazi.
Sarakiki alimwambia babake anataka kuwa engineer, lakini leo yuko hapa mpaka alipo mshahara lazima aongee masaa 3 kila siku.
Sio kweli. Sio kweli Imani. Sio kweli. Unanisingizia Imani.
Endelea Aza.
Kwa kutengeneza kizazi cha comics baadaye, au watoto waaminiwe na waendelee hivyo kuhusishwa kwenye tuzo. Kwanza yani wana akili sana kuweka hicho kipengele. Na watoto wafanye sana lakini wasisahau kusoma.
Yes, kwa
Ratiba zao ziwekwe vizuri. Wasome sana. Tusije kwa tuna nini wachekeshaji ambao hawajasoma wengi, illiterate. Kwa hiyo tuwepo na wasomi ambao wanachekesha kwa hivyo.
Sawa sawa, kwenye channel yetu ya YouTube Nixon Noah ametuandikia, anasema Mambiseh na Aza wana deserve kabisa, hongereni sana.
Asante sana.
Producer Joy anasema Mambiseh anaongea facts sana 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 sana.
wow.
Mr. Saijobe anasema DJ Tracer, asante sana kwa ngoma la maumivu. Huyu jamaa atakuwa ameumizwa big time, sio eh? Hii ngoma ameomba kwa ujumbe jumbe kama tatu, lakini pia nimefurahi kwamba amerudi kushukuru. Kwenye Biblia wanasema kwamba Kufanyaje kushukuru ni kuomba tena. Kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Sara Sarakiki alikuuliza, weekend iliyopita tumeshuhudia utoaji wa tuzo za uchekeshaji nchini. Nini kilikuvutia zaidi na nini kifanyike kuboresha tuzo hizo? Nikimaliza kusoma ya maoni nitapenda kusikia kutoka kwenu. Mnadhani nini kingeboreshwa zaidi? Jamani. Sawa, bboy_tz anasema kazi nzuri imefanyika, tuombe iendelee by Bakita. Yeye anajiita hivyo lakini huku tena anasema by Bakita. Nimechoshwa na maoni, nitarudi baadaye. Mnadhani nini kiboreshwe kwenye tuzo? Mmekiri wazi kwamba hii ni kitu cha kwanza. Hata mtoto leo akiwa anaanza kutembea atapiga hatua mbili, ataanguka, atasimama, kesho atapiga tano bila kuanguka. Mnadhani nini kiboreshwe? Mambise, naona una shauku sana.
Shauki yangu ni kwamba naomba nirudishe nyuma kidogo kwenye ile point ya watoto kwenye comedy. Tuna platform ambazo ziko well organized. Sasa namna ambavyo waliingia kutafuta vipaji ambavyo vinapeleka mbele zile platform, nina wish kwamba kama kanisani ambapo kuna Sunday school, kwenye msikiti kuna madrasa na nini, kwenye ziwepo academy kwa ajili ya comedy ya watoto. Yaani ile mtoto awepo akizaliwa, tunapita hata mashuleni unakuta kuna mtoto ana talent tu, yani tofauti na wenzake. Ile tukiwawahi wale mapema kabla hawajachanganyikiwa na maisha ya mtaani, anaweza akaelewa kwamba kile walichonacho, ile fikra walionao ya kudadavua comedy inaweza ikasaidia. Kwa mfano Dogo Sele kashinda juzi, ni mmoja wa watoto nao appreciate. Yani ana performance ya comedy, stand up comedy anaiperform kuliko hata baadhi ya comedian wazima, watu wakubwa eti wazima.
Kabisa.
Wengine wanauma. Yes. Tukija kwenye mada ambayo
Kwa hiyo Mambise, hapo hapo nichomekee swali. Tutakiri wote wazi, tutakubaliana kwamba stand up comedy ama uchekeshaji wa majukwaani ni sanaa mpya kwetu, sivyo?
Yes.
Ni tofauti na mpira ambavyo saizi hata mtu yoyote anaweza akafundisha.
Okay.
Mnaonaje ninyi kama wachekeshaji mkaanzisha hizo academy unazosema? Kwa sababu hakuna mwingine atakayekuja kuanzisha kama sio ninyi, na nyinyi najua kwamba mnajifunza wakati mnaendelea kufanya, lakini nadhani mnaweza kuwa walimu wazuri kwa watoto, sivyo?
Okay. Yes, tunaweza tukafanya hivyo. Ni mawazo ambayo yakiexposiwa na yakawafikia wadau. Kwa sababu sisi wenyewe unajua, mfano kama mimi nikisema nichukue watoto 10 niwafundishe au niwa maintain kwenye issue ya comedy, mwenyewe nakula miogo asubuhi wala watu nawalisha nini. Lakini platform zilizoko ambazo kidogo ni imara, mfano Cheka Tu na Watu Baki, wanaweza wakawa na hizo academy kwa ajili ya comedy ya watoto. Kipindi cha weekend unawaweka kwenye kambi, wanafundishwa vitu na mambo mengi mengi ambayo yanahusiana na comedy. Kwa mtoto anakuwa na backup akiwa na masomo. Wengine hapa hata GPS hajatusaidia mpaka sasa hivi bado tunapambana, lakini talent inafanya kazi.
Mimi nafikiri kuna zile watu wanaanzisha kama majukwaa, halafu wanasema labda kama mnakuja weekend utalipia, labda mzazi atalipia labda shilingi 5,000 ama shilingi kadhaa. Ukaanzisha tu mwenyewe, mzazi ambaye anathamini kipaji cha mwanaye anaweza kulipia kama pesa kiasi kidogo, sivyo?
Yeah, wazo zuri.
Inawezekana, lakini kwa Tanzania yetu hii bado tunahitaji nguvu kubwa sana.
Sawa, turudi pale, tumebakiwa dakika 6.
Okay.
Turudi pale kwenye maboresho. Mimi na
Maboresho ya kwanza kabisa kwa kweli ni kwenye mfumo wa upigaji kura. Ikitokea tuzo nyingine, swala la kutuma WhatsApp. Unajua ni kazi kumtoa mtu Instagram, YouTube, Facebook, umpeleke WhatsApp. Alafu aingie WhatsApp atume message. Atoe, unajua kwa for layman, yani kuna wale watu ambao wao WhatsApp ni kuangalia status na group na nini, kumshawishi ile namna ya kusubiri zile unatuma. Mfano mimi nilikuwa naelekeza mtu tuma TCA 009, anatuma. Ina blue tickiwa sasa. Umemtoa mtu Instagram kwa mbwembwe, umemleta mpaka WhatsApp, anakula blue tick. Yani inamdisappoint yeye kwamba mimi nilikuwa na muda mchache kwa ajili yako afu bado hawanijibu. Alafu yani ile ina disappoint. Kwa mfumo wa upigaji kura watafute. Tuna watu wengi sana. Yani mimi nashangaa ile kwamba nchi yetu yani mambo kuna yani ukidukua mfumo sasa hivi unakamatwa haraka. Sijui unanielewa? Hao watu wanaofanyaga watu wenye yale ma IT, yani wale kwamba unaweza ukatekeza mfumo wa mtu ukacheza nao. Wale wachukuliwe waajiriwe kwenye mambo ya maana kama haya, watutengenezee mifumo ambayo unapiga yani unavote kwamba unatumiwa linki, Azaboy unavoti, Mambise unavoti, nani unavoti, shughuli inaisha. Mfumo wa kura ulini disappoint kwa kweli, japo nimepata tuzo imenipoza roho. Ila ulini disappoint for sure. Ila niwapongeze kwa hatua walioifikia. Mwakani natamani waboreshe kwenye hilo eneo.
Swala lingine ni zile category. Hii tumeona kama imetushtukiza sana, yani kwamba mtu kuwepo kwenye hichi kipengele, huyu amezingatiwa nini, hiki imezingatia nini, best clip mnazingatia nini kwa best clip, mnaangalia followers, viewers au zilikuwepo, yani kulikuwepo na mavitu kama
Kumbe kulikuwa na best clip. Mimi nadhani iliyoleta mkanganyiko mkubwa ndio ile tuliokuwa tunajadili hata asubuhi Sara, ile best overall alafu choice of the people.
na
Kwa tuliona
mambo kama hayo, yani wazingatie kwamba people, yani wazingatie kwamba category fulani lazima mtu afiti kwenye 1, 2, 3.
people's choice.
Ili kila mtu ajue kabisa najipima kulingana na hizi standards zilizowekwa kwenye hii category. Sio kwamba unajikuta hapo au mwenyewe uelewe umefikaje, mambo yanakuwa ni mengi. Madhaifu yalikuwa ni machache lakini mazito, kwa hiyo wayafanyie kazi.
Aza unadhani nini kiboresho? Usiniambie unakubaliana na Mambise.
Nikianza kwa kukubaliana kwa sababu ameongea vitu fact sana. Kitu kingine ni kwamba waandaa tuzo, si ndio? Waweke bayana kwa watu kwamba hii tuzo inamaanisha hichi na hichi na hichi. Unaweza kukuta wapo sahihi ila ni hatujawasikiliza. Kwa sababu sisi hatujawapa sikio. Kila mtu tu kichwani, hii hapa ina maana hii, huyu anaongea hichi.
Lakini na wao hawajasema, sivyo?
Kwa ndio maana nikasema waweke bayana kwa watu wajue tuzo hii ina maana gani na maana gani. Kitu kingine, maboresho ni kwa sisi wenyewe comedians. Tuongeze kupiga kazi. Kwa mfano kwa kipengele cha special comedy, si ndio? Kimepata watu wanne tu, si ndio? Kwa maisha hao ndo wamegonga labda hiyo special comedy. Sisi na sisi pia tupige kazi nyingi zaidi ambazo zitafiti kwenye mifumo, kwamba wasio wanahangaika. Unajua ukuta na wao kwa wanahangaika, huyu tumweke wapi? Umeona? Kwa na sisi wenyewe inabidi tupige kazi sana pia as comics.
Sawa sawa, comedians mpige kazi. Tuna dakika kama 3 hivi. Sara, unataka kusema nini? 2 1 bado.
2-1 bado. Okay. Unaweza ukajifunza mambo mbalimbali kupitia Mtabe, wapo kwa ajili ya kukurahisishia mambo mbalimbali, elimu mbalimbali, ujuzi wa mambo mbalimbali ambayo unahitaji kuongeza kwenye kichwa chako.
2 2.
Oh.
Mimi kwangu ni furaha sana.
Dakika ngapi?
Sijui.
Sawa, kwa wewe mfanyabiashara, kwa wewe mkulima, kwa wewe mwanafunzi, kwa wewe daktari, inawezekana kuna namna ambavyo unataka kuongeza ujuzi ulionao kwa namna moja ama nyingine. Sasa Mtabe app wamekuja kwa sababu hiyo. Sasa hivi mambo ya kutembea na makaratasi, sijui mabegi mpaka unapindua mgongo, yamepitwa na wakati.
Unapata kibiongo.
Mtabe wapo kwa ajili ya kurahisisha mambo kuendana na teknolojia na kasi ya digitali. Sasa hivi cha kufanya ni kupakua app ya Mtabe kwenye simu yako na moja kwa moja unaingia kuperuzi na kujifunza mambo mbalimbali. Lakini kama utahitaji pia kutoa elimu kwa wale ambao wanakuja kujifunza pale, unaweza ukafanya hivyo kwa kufanya utaratibu ambao utaupata hapo hapo kwenye app ya Mtabe. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao kupitia namba ya 0674 33 50 83, 0674 33 50 83.
Sawa sawa, muda unatutupa mkono. Mambise, una kitu chochote cha kumalizia? Tuna kama dakika 1 hivi.
Kwangu mimi naweza nikasema asanteni sana kwa mlionipigia kura. Wengine wanasema hawanijui, lakini wale ambao mlisema kwamba hamjai niona au hamjaiona performance yangu, naomba niwakaribishe kwenye show ya Watu Baki ya Ijumaa hii. Yaani Ijumaa hii pale PSSF Complex Tower. Ni jengo lile refu karibu na Mlimani City. Unaweza ukafika pale kuanzia saa 1, saa 1:30 usiku Ijumaa.
Saa ngapi itakuwa?
Karibuni sana, mnaweza mkashuhudia Mambise akiwa on stage, mkaona hii upcoming ni upcoming ya design gani. Karibuni sana Watu Baki, tunawapenda.
Sasa show inaisha saa ngapi? Maanake kipindi hapa kinaisha saa 3.
Nyie mkija hamwezi kosa, yani kipande chenu hamwezi kosa. Show inaisha kama saa 6 hivi. Yes. Tiketi ni 20,000, 30,000 kwa 70,000. Otap zipo. Ukiingia Otap tu ukaangalia Watu Baki utawakuta huko, utapata ticket. Kama hujaipata ni DM.
Huko OTAP ndo wapi Mambise? Mbona tupeleka kasi?
Otap ni watu washakuwa wakishua bana.
Watu wanajua.
Mimi sio akishua au usiseme watu wanajua.
Sarakikya, tuna sekunde 50. Azaboy, niambie una kitu gani cha kumalizia?
Nawapenda sana mashabiki zetu na naomba wazidi kutuamini, hatutowaangusha.
Sasa nikushukuru wewe ambaye umetutazama na kutusikiliza toka 12 kamili mpaka hivi sasa 3 kasoro. Mimi ni Imani Henrik, niko hapa na Sara Sarakikya. Shukrani kubwa sana kwa msimamizi wetu wa matangazo Matias Mroli akishirikiana na Makrina Siovelwa, maripota wetu Makrina Sioverwa, Rukia Mohamed, Martha Magawa, Maria Okotia, Stella, Jessica na wengine wote, TX Mwansasu, bila kumsahau Brian, wapiga picha wetu Jesse Jesus, Anoth Paul na wengine wote. Asanteni sana. Kesho nayo siku aliyokuburudisha ni DJ Traizer, Shapraiser.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.